Nitake bodi hii ya Wakala wa Ulinzi wa JKU ikajikite katika ukusanyaji wa mapato, ikajikite kutoa huduma ya ulinzi kisasa na unaoridhisha kwa wanaopewa huduma hiyo. Hakikishe tunaimarisha ushindani wa biashara hii ya kiulinzi ili sisi kuweza kupata fursa zaidi ya kuaminika katika kulinda kulinganisha na makampuni ya ulinzi yanayotoa huduma hiyo, hasa yale makampuni yanayomilikiwa na watu binafsi.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed ameitaka Bodi ya Wakala wa Ulinzi JKU kujiimarisha katika kutoa huduma bora za ulinzi ili kupata wateja wengi zaidi na kujiongezea mapato. Akizindua bodi hiyo afisini kwake Vuga, amesema kwa kufanya hivyo bodi hiyo itakuwa inatimiza azma ya serikali ya kuanzisha wakala wa ulinzi ili iweze kutoa ulinzi wa uhakika kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi. Mheshimiwa Masoud ameitaka bodi hiyo kufanya kazi kwa ushirikiano ili iweze kujisimamia yenyewe katika kubuni vyanzo vingine vya mapato, huku ikifanya uhakiki wa madeni inayozidai baadhi ya taasisi zinazopatiwa huduma ya ulinzi.
Lakini dhamira ya serikali kuanzisha Wakala wa Ulinzi wa JKU lazima sisi tutazame katika eneo hilo. Azma kuu ilikuwa ni kutoa huduma ya kiulinzi kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi, na ni moja ya chanzo cha serikali katika kujipatia ama kukusanya mapato. Kwa hiyo tunapotaka kufanya kazi yetu, wakati bodi hii tukiizindua, lazima tuzingatie ile dhamira ya awali ya serikali kuanzisha chombo hiki. Chombo hiki kimeanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma ya ulinzi kwa taasisi za serikali, lakini pia kwa taasisi binafsi, kiwemo wawekezaji wanaowekeza katika shughuli mbalimbali, iwe ni mahoteli, iwe ni viwanda na maeneo mengine yenye sura ya kiuwekezaji. Lakini pia tumepata ruksa ya kuanzisha ama ya kufanya ulinzi hata kwa nyumba za watu binafsi. Msingi wa yote hayo ni kwenda katika azma ya pili ambayo itaisaidia serikali katika kuongeza mapato. Kwa hiyo wakati leo tukizindua, mimi niitake bodi hii ya Wakala wa Ulinzi wa JKU ikajikite katika ukusanyaji wa mapato, ikajikite kutoa huduma ya ulinzi kisasa na unaoridhisha kwa wanaopewa huduma hiyo. Lakini tatu, tukahakikishe tunaimarisha ushindani. Hii ni biashara. Kwa tukahakikishe tunaimarisha ushindani wa biashara hii ya kiulinzi ili sisi kuweza kupata fursa zaidi ya kuaminika katika kulinda kulinganisha na makampuni ya ulinzi yanayotoa huduma hiyo, hasa yale makampuni yanayomilikiwa na watu binafsi. Nafasi ya kufanya hivyo kwetu ni kubwa, kwa sababu sisi ni sehemu ya serikali, na serikali kwa yoyote watu watakuwa wamewekeza imani ya kuamini ama kuiamini zaidi kuliko taasisi binafsi. Mkazo wetu kwetu ni lazima huduma zetu ziwe bora. Mkifanya hivyo, azma ya kuongeza mapato, azma ya hayo makusanyo na azma ya serikali ya kutoa ulinzi wa ufanisi kupitia chombo hiki itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hili nilisema ni watake bodi tufanye hivyo. Yawezekana huko nyuma ilikuwa anakwenda mkurugenzi peke yake ama mwenyekiti peke yake ama mjumbe mmoja peke yake kwenda kucompromise ama kwenda kubagain na mwekezaji. Agizo langu, tafuteni forum na wawekezaji, owners wa hoteli, owners wa viwanda, owners wa migahawa na owners wa uwekezaji mwingine wowote. Si lazima muwakusanye wote kwa siku moja.
Mnaweza mkawaengage kwa siku tofauti kulingana na maeneo tofauti.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakala wa ulinzi JKU Kanali mstaafu Saidi Ali Hamadi amesema watahakikisha kuwa wanafanya mabadiliko makubwa ili huduma ya ulinzi iweze kuwa na mafanikio zaidi.
Baada ya muda tu nafikiri wewe mwenyewe utaona mabadiliko tutakayoweza kuyafanya na tutakaweza kuwafuatilia kwa ari moja, kwa kasi moja. Hiyo tunakuahidi Mheshimiwa Waziri, wala usio na wasiwasi na chombo chako hichi kipya.
Akifunga kikao hicho, katibu mkuu afisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amewataka wajumbe wa bodi hiyo kuwa wabunifu katika kutafuta na kuvutia taasisi nyingi zaidi zinazohitaji ulinzi.
Jumbe nafikiri sasa hivi wawe wabunifu zaidi wa kubuni baadhi ya mambo ambayo hakika yatatuingizia au yatatuletea wateja wengi. Tufanyeje ili hawa wateja waje wenyewe na sisi tutoe hizo huduma? Lengo ni kujiongezea mapato.